Basi twende moja kwa moja kwenye mafundisho ambayo tunaendelea nayo yenye kichwa cha somo kinachosema mapigo ya ulimi. Mapigo ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisoma maneno ya Mungu. Tulisoma maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Ayubu 5:19, tukaona maneno ya Mungu yanasema yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia mateso unayopitia yamkini ikawa ni namba moja, maana yako 6 mpaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema yeye atakuokoa na hayo mateso 6 ambayo wamekupangia, ambayo wameshayaweka kwenye orodha kwamba mwaka huu apitie hili, mwaka ujao apitie hili, mwaka utakao kuja apitie hili. Manake kila mwaka kuna kombora wamekuandalia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasemaje? Yeye atakuokoa wala hapana uovu utakao kugusa. Nikasema kama neno la Mungu linasema yeye atakuokoa na mateso, maana yake mateso sio mpango wa Mungu juu ya maisha ya mtu. Kwa nini? Mungu anajitokeza kama mkombozi. Asingeanzisha alafu baadaye yeye mwenyewe akawa mkombozi. Maana yake angekuwa anajipinga yeye mwenyewe juu ya kazi zake anazozifanya yeye mwenyewe. Yesu asifiwe. Naomba hawa watu hapa nyuma hapa mnisaidie. Haleluya. Mungu hawezi akajipinga yeye mwenyewe. Hawezi akayaanzisha yeye alafu yeye mwenyewe akajiita mkombozi. Mungu haipingi neno lake, Mungu hajipingi mwenyewe. Lakini kuna roho ambayo inasimama inapingana na Mungu, ndio ambayo kimsingi imeleta mateso ndani ya watu, alafu Mungu anawafundisha watu kumtegemea yeye ili yeye awaokoe na hayo mateso, wala pasiwepo na uovu wowote ambao utaweza kuwagusa. Yesu asifiwe. Mungu hakuwa Farao, na ndiyo maana alienda kwa Farao kuwaokoa watoto wake. Ukiangalia kisa kilichomfanya Mungu aende, anamwambia hivi Musa, nimesikia kilio chao na mateso ambayo Wamisri wanawatesa, nami nimeshuka ili kuwaokoa. Maana yake yale mateso hayakusababishwa na Mungu katika maisha ya watoto wake. Ndiyo maana ilimuuma, akatafuta mtu amtumie huyo mtu asimame badala ya Mungu duniani, alafu Mungu afanye kupitia huyo mtu. Ndiyo maana mwanzoni Musa alikuwa hawezi kufanya muujiza hata mmoja, lakini baada ya Musa kukutana na Mungu akapewa na uwezo wa kufanya miujiza mbele ya Farao. Kwa nini? Musa alilelewa kwa Farao, alizaliwa kwa Farao, alikulia kwa Farao, alikuwa mtoto wa Farao. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kumtuma Musa kwa Farao eti kuwaokoa wana wa Israeli, Musa alimuuliza Mungu, mimi ni nani mpaka unitume kwa Farao? Kwa nini? Anamjua vizuri Farao. Kwa maana akasema mimi ni nani? Anajua, alimjua. Akasema aisha, ule mziki siwezi. Yesu asifiwe. Naye atakuokoa na mateso 6 hata 7, hapana uovu utakaokugusa. Nilikufundisha kwamba mateso au hali fulani ya kushuka kwa Maisha ya mtu au maendeleo ya mtu au taabu za mtu, asilimia nyingi ulimi hutumika. Mateso wanaopitia ndugu zetu wa Iraki, sehemu mbalimbali, labda Somalia, Sudani, unafikiri ni nini? Kuna maneno yalizungumzwa. Huyu aliinuka akasema hiki, kikamkwaza huyu, huyu naye akasema cha kwake. Walipoanza kusema wakaona okay, tusiishie kwenye maneno. Haleluya. Tusiishie kwenye nini? Kwenye maneno. Ndio maana mpaka hivi leo unaona kuna nchi zinapokeaga wakimbizi, na hata kama hazitaki kupokea wakimbizi watu wanaingia kwa lazima. Kwa nini? Tusiishie kwenye maneno. Haleluya. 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 Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 5. Mithali 30 mstari wa 5. Mithali 30 sura ya 30 mstari ule wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Tuishie tu hapo. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Hebu sema limehakikishwa. Sema limehakikishwa. Sema limehakikishwa. Maana yake liliwekwa kwenye mizani, liliwekwa kwenye vipimo, likaonekana ni bora kuliko maneno mengine yote, lina nguvu kuliko maneno mengine yote, lina uwezo kuliko maneno mengine yote. Maana yake limethibitishwa. Haleluya, haleluya. Hapa Tanzania kuna sekta moja ya kuthibitisha vyakula inaitwaje? TBS. Iwe ni vyakula, iwe ni vinywaji, iwe ametengeneza mtu, iwe imetengeneza serikali, lazima vipitishwe, viwekwe, viangaliwe ubora wake kwa watu wanaoenda kutumia, kama vina madhara, kama havina madhara. Kama havina madhara, wanaangalia ubora. Kama viko bora, vina virutubisho kweli ndani ya miili ya watu, wanaviruhusu, wanavithibitisha. Wakishavithibitisha, wakishavihakikisha, wanaweka muhuri wao pale TBS. Maana yake lolote litakalotokea tuulizwe sisi. Haleluya. Lolote litakalotokea watu hawaendi kwa muuzaji, wanaenda kwa TBS, kwa sababu pale kuna muhuri wao. Sasa Biblia inasema neno la Mungu limehakikishwa. Maana yake limethibitishwa. Maana yake limeingizwa kwenye viwango vya kiroho, likaonekana lenyewe ni bora kuliko maneno yoyote yale, kuliko maneno ya shetani, kuliko maneno ya kuzimu, kuliko maneno ya waganga wa kienyeji, kuliko maneno ya watu wabaya wanaokuchukia, kuliko maneno ya baba yako, kuliko maneno ya bibi yako, kuliko maneno ya mtu yoyote. Neno la Mungu limehakikishwa. Angalia mstari unaofuata. Yeye ni ngao yao wamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake neno la Mungu liko juu ya maneno yote. Maana yake hakuna neno lililo juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo amwaminie Mungu au lile neno la Mungu linakuwa ngao kwake yeye anayeliamini. Maana yake kama kuna maneno ya mtu au maneno ya watu mabaya na maovu na ya laana, alipigwa huyu mtu ambaye analiamini neno la Mungu ambalo limehakikishwa. Lile neno linageuka linakuwa ni ngao. Yesu asifiwe. Manake yale maneno ya laana na mikosi na balaa na kutokufanikiwa yanapokuja, yanakutana na neno la Mungu lililohakikishwa ndani ya maisha ya huyu mtu, na kinachotokea sasa, yale maneno yanashindwa kumdhuru huyu mtu. Kwa nini?
Wamwaminio. Haleluya. Maanake kwa wasiomwamini lile neno la Mungu haliwezi likawa ngao, haliwezi likafanya kazi, kwa sababu linafanya kazi kulingana na imani. Kwa wao wamwaminio neno la Mungu ni ngao. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana walipowatuma watu, walipomtuma nabii kwenda kuwalaani wana wa Israeli, yule nabii akasema kuna neno limewabariki hawa watu, lile neno liko juu ya neno langu, kwa hiyo hata nikiwalaani najitaabisha bure. Kwa nini? Nitamlaanije yeye aliyebarikiwa na Mungu? Maanake je, neno langu mimi nabii, neno langu mimi mtumishi wa Mungu ni kubwa kuliko lile la Mungu aliyembariki huyu? Aligoma. Yesu asifiwe. Kwa nini? Alijua neno la Mungu limethibitishwa, lina viwango vya tofauti kuliko neno lingine lolote lile, liwe la mwanadamu, liwe la shetani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwamini. Maana yake wasioamini neno la Mungu linakuwa sio ngao kwao, linakuwa ni tupu, linakuwa halina kitu. Kwa nini? Watu hawaamini. Kwa hiyo mtu atoe laana zake usiku na mchana. Siku moja sijui nimemfanyeje baba yangu akatoa laana pale. Nikamwambia laana ambayo haina sababu haimpatagi mtu. Mama akaanza kucheka. Aha. Shangazi akasema ila kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Unajua wazazi wengine wanalaani watoto wao kisa wameokoka. Liko neno linalopita neno lake mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu akishasema nimekubariki mwanangu, aje mchawi afanye anachokifanya, hakunaka. Kwa nini? Liko neno ambalo kwako linageuka linakuwa ngao. Haleluya. Tulisoma kile kifungu jana kinasema chini ya mbawa zake anatufunika. Nikakutolea mfano wa kuku au vifaranga, jinsi vinavyokutana na hatari na mambo mbalimbali, vinakimbilia kwenye mbawa za mama zao, maana anajua kule ndiko kwenye usalama wao. Na yule sasa aliyekuwa anapambana na vile vifaranga, akimuona kuku anapiga breki kule, anaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio utendaji wa neno la Mungu katika ulimwengu wa roho juu ya maisha ya watu wanaomwamini Yesu. Ndio utendaji wake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Ndio maana mtu tunaweza tukamwacha alaani anavyoweza kulaani, afanye anavyoweza kufanya, awe na juhudi anavyoweza kufanya juhudi zake, lakini tunajua tuko mahali salama, tunaliamini neno la Bwana lenyewe ni ngao na kigao katika maisha yetu. Hakuna neno litakalokuja kutudhuru. Kwa nini? Tuko chini ya mbawa. Hakuna kunguru atakayenifukuza, atakayeniweza. Kwa nini? Niko chini ya mbawa. Haleluya, haleluya. Hakuna neno litarushwa juu yako litakupata wewe, litampata yule aliyekufunika. Kwa nini? Saa hiyo wewe huonekani, kifaranga akionekani, anayeonekana ni kuku. Kwa hiyo kama kuna mshale utarushwa utampata kuku. Kifaranga humo ndani ya kaa kimetulia, sisi chenyewe hakihusiki kabisa na kinachoendelea huko duniani. Chenyewe kinajua kiko ndani. Yesu asifiwe. Sasa ndio uwezo wa neno la Mungu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena.
Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Ngao ni nini basi? Ngao ni kifaa kinachoweza kumkinga mtu dhidi ya mashambulizi fulani. Ngao ni kifaa kinachoweza kumkinga mtu dhidi ya mashambulizi fulani, kumkinga mtu ili asijeruhiwe na silaha anayotumia adui yake. Haleluya. Umeelewa maana ya ngao hapo? Ngao ni kifaa kinachoweza kumkinga mtu dhidi ya mashambulizi, kumkinga mtu ili asijeruhiwe au asidhurike na silaha inayotumiwa na adui yake iliyorushwa kwake. Kumbe ndivyo Mungu alivyo juu ya maisha yetu. Haleluya. Yeye anageuka kuwa ngao. Yeye anageuka kuwa ngao. Wakirusha mkuki unampata Yesu. Ndiyo maana Yesu akasema, kaeni ndani yangu. Akaae ndani yangu huyo uzaa. Akaae ndani yangu huyo yuko salama. Kaeni ndani yangu. Alikuwa na maana. Manake mtu akitaka kukudhuru ni kwamba amdhuru kwamba kwanza Yesu ndipo aje kukukuta wewe. Ndio maana wale watu wanaweka walinzi kwenye nyumba zao. Akitaka kukudhuru wewe au kukua wewe, lazima kwanza aue walinzi waliopo magetini. Haleluya. Maana yake sasa anakuwa amewabadilisha wale watu kuwa ngao kwake. Na wale watu hawajielewi kwamba huyu mtu akitaka kuuawa ni sisi kwanza tunaanza. Tufe sisi ndo wamguse yeye. Kwa hiyo watu wanageuka kuwa ngao kwenye maisha ya watu. Ndio maana na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Niongeze hapo. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mbwa wake, akamuweka pale getini ili kwamba hatari ikija mbwa ndo apambane nayo. Haleluya. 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 Ndio unakuta geti limeandikwa mbwa mkali. Lakini kazani limeandikwa Yesu mkali. Kumbe mbwa mkali. Na mbwa wa siku hizi hawalishwi vizuri. Nyama walishazisahau kitambo, wanakula michicha. Kwa hiyo wewe muwekee tu kanyama pale, unaona anakapata, wewe unaingia ndani. Ile hatari mbwa mkali ile inakuwa haipo tena. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako muweke Yesu mlangoni kwako. Mwambie muweke Yesu kwenye mageti yako. Yeye ndiyo ngao na kigao. Haleluya. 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 Biblia inasema katika kitabu hiki cha Mithali 18 mstari wa 10. Mithali 18:10. Mithali 18:10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Hii au hiki kifungu au hili neno linafanana na kifungu tulichokisoma hapo juu, kuwa Mungu ni ngao na kigao katika maisha yetu. Na hapa tunaona kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia alafu wanakuwa salama. Hebu sema, mwenye haki anakuwa salama akiweza kulikimbilia jina la Yesu. Sasa ni vile vile kama vile vifaranga ili viwe salama vinakimbilia kwenye mbawa za mama zao, havikai nje ya mama yao. Mama yao yupo hapa, vyenyewe vinakaa hapa, vinaingia ndani. Kaeni ndani yangu. Haleluya, haleluya.
Mstari huu unasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki anakimbilia. Hebu sema mwenye haki. Manake wasio haki hawawezi kulikimbilia jina la Bwana. Kimsingi hata wakilikimbilia halitakuwa salama. Yesu akawaambia wale wanawali wapumbavu, ehe, hiyo kelele ya hodi hodi hapo nyie akina nani? Sisi ni wanawali. Akawaambia ondokeni kwangu mliolaaniwa. Yesu hakuweza kuwasaidia, lakini walienda kwa Yesu. Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakuwatambua kwa sababu punde ghafla hawakuwa wenye haki mbele za Bwana. Waliokuwa wenye haki waliingia harusini. Wale wanawali ambao hawakuwa na haki ya kuingia harusini, Yesu aliwakataa. Yesu asifiwe. Na Ufunuo unasema hivi, Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 10. Huko nje wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi, sijui wako wakina nani, na watu wote wapendao uovu na kuufanya wapo huko nje. Kwa hiyo utakomaa nao huko. Huko nje, huku ndani hawapo, huku ndani kuna usalama, huko nje wapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Hapa tunaona kwamba jina la Bwana ni ngome. Inawezekana watu wabaya au maadui wa maisha yako wamefanya juhudi kubwa ya kuhakikisha wanakuangusha, ya kuhakikisha hufanikiwi, ya kuhakikisha usongi mbele, ya kuhakikisha wewe unakuaga wa hivyo hivyo, ya kuhakikisha kila mwaka lazima uwe na jaribu. Na wewe umeokoka na una haki mbele za Mungu, lakini lile jina la Bwana limeshindwa kukusaidia. Inawezekana kabisa, inawezekana ni mlokole na mbingu zinakutambua wewe ni mlokole, yani Mungu kakukubali, sio watu, na una haki kabisa mbele za Mungu, lakini mateso Mungu ameshindwa kukukinga nayo. Maneno ya watu Mungu ameshindwa kukukinga nayo. Ndimi za watu Mungu ameshindwa kukukinga nazo. Tujiulize swali, kwa nini wakati Biblia inazungumza habari ya wenye haki ulikimbilia wakawa salama? Wakati Biblia inatuambia atatuficha chini ya uvuli wa mbawa zake ili kwamba tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ya haleluya, haleluya. Wapo watu wana silaha lakini hawana uwezo au ufahamu wa kuzitumia silaha walizonazo. Kwa hiyo kimsingi adui anaweza akaja akawatandika vizuri tu, ingawa ni haki yao kushinda hiyo vita. Kwa nini? Adui hana silaha, yeye ana silaha, lakini hana ufahamu wa kuitumia ile silaha. Yesu asifiwe. Walokole wana Yesu. Yesu ni zaidi ya kila roho inayosumbua maisha ya mtu. Yesu ni zaidi ya shetani, na shetani hafananishwagi na Yesu hata siku moja. Kinyume cha shetani ni malaika Mikaeli, kwa sababu kimsingi yeye ndio aliyeambiwa na Mungu, hebu pambana na huyo, hebu nipigie huyo shetani atoke huko. Malaika Mikaeli akaenda akapambana na shetani akamtandika mpaka chini. Sio Yesu. Yesu ni level zingine kabisa. Shetani hawezi akagusa level za Yesu hata siku moja. Shetani anaweza kupanga ngumi na malaika Mikaeli, sio Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwanza hata hamjui. Haleluya.
Haleluya tena. Sasa kinachotokea ni kwamba mlokole ana Yesu, Mkristo ana Yesu, lakini hana ufahamu wa kumtumia Yesu ili awe ngao na kigao katika maisha yake.